Bwana, wananchi mnazidi kutamba. Tuko na wananchi wenye nchi yao, wenye timu yao ya wananchi. Maki, tumesikia mengi kuhusiana na rekodi ambayo wengi walifikiri hamtafika, lakini mmefika.
Naam.
Michezo 49 pasina kupoteza mchezo. Wewe Maki, hapo sasa hivi unajisikiaje? Yaani raha ambazo unazo hivi sasa kutokana na kikosi chako?
Mimi najisikia raha, najisikia mulua kabisa.
Ndio.
Albiteni 49 nimefikia ile rekodi ya Arsenal.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sasa hivi cha kuangalia kwamba niangalie kwenye albiteni ya mashindano ya kimataifa. Sio tena hususani kuangalia huko.
Ndio. Unbeaten na michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho.
Asa unauliza jibu sasa. Sasa mbona unataja jina na kuhusu nini? Nimekwambia mashindano ya kimataifa. Niangalie albiteni ngapi ambayo nitakifuata. Huku masuala huku taniachane nako. Huku rekodi nishafikia.
Yaani kwa maana hiyo unbeaten kama hautofungwa kwenye michuano ya kimataifa, maana yake tutaona kombe la shirikisho hapa.
Kwa nini unataja jina? Mimi niko kwenye mashindano ya kimataifa. Sikwambia kwenye kombe gani.
Si ndio mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho?
Nimekwambiaje niko kwenye mashindano ya kimataifa.
Kombe la shirikisho.
Nivunje kwenye albiteni hii historia nitengeneze. Usiniambie kwamba sehemu gani. Yaani wewe zungumza, sema ndio. Si basi unazungumza, kwani unashinda nini kuzungumza? Sema ndio.
Sawa, kwenye michuano ya kimataifa Maki anatuambia kwamba wanaenda kutafuta unbeaten, na unaliona hilo likiwezekana ndani ya kikosi cha Yanga hii tunayoona hivi sasa ya kina Fiston Kalala Mayele.
Uwezo tunao na nia tunayo, na bado hivi unavyoona bado kuna vitu ambavyo tutaviongeza ndani ya mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tujenge historia, na historia lazima tuianzishe kwa Yanga. Hili atakayetufuata hili naye ajue kwamba historia kaanzisha Yanga na sisi tufuate nyuma yake. Kama ulivyoona kwamba Yanga ameenda kucheza na Mwarabu kule na Afrikeni, tumetengeneza rekodi ambapo Mwarabu tumemfunga dakika 90 nyumbani kwake, ambapo hakuna klabu aina yote ambayo ina labda tuseme klabu aina yote Tanzania au Afrika, yani ukanda wa Afrika ambayo ilishawahi kumfunga kule Mwarabu. Kwa hiyo tumetengeneza rekodi. Kwa hiyo rekodi tunayofuata sisi ni kutengeneza 10 ambayo hii historia tuitengeneze ili hata wale wengine wajue kwamba sasa hivi Yanga tufuate historia yao iko wapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kuuliza. Ukiniuliza kuhusu swala lingine la ligi mimi nitaona kama yani sikuelewa na sitokutambua. Mimi naangalia albiteni ya huku ya mashindano ya kimataifa tu basi, kwenda hili kukaa sawa mechi ambazo zitakazofuata katikati wa
Wewe ni kimataifa tu. Yaani huko kwengine hawatakuelewa.
huku si tayari bwana, huku bwana sasa mimi na wasiwasi gani bwana, huku kwangu mwenyewe. Yani huku kuku namshikia manati yani. Nyumbani muda wote anakuja. Na ndio maana nataka kuja kuangalia katika mechi zote ambazo achocheza ndugu yetu wa pembeni wa AKA Kolo, AKA Mkia, AKA Simblisi. Kacheza mechi zote, kacheza na Singida, katoka naye Suluhu kamtandika 4.
Ndio.
Akaja akacheza na Mbeya City, kasuna naye 1-1, mimi na nikaja nikamtandika 2-2 hapo uwanja kwa Mkapa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mimi ndio muonesha njia, yeye atabaki kuwa kama mfuata nyuma. Kwa hiyo mimi ndio mtoa historia, yeye atabaki kuwa nyuma yangu mimi. Na ndio maana historia tunaipeleka kwenye mashindano ya kimataifa.
Maki, uko na mwananchi mwenzio hapa. Bwana, tunaona pasi nyingi sana kwenye uso wa wananchi hapa. Leo hii mwananchi, Yanga yako imekukosha kwa kiasi gani?
Yanga yangu imenikosha, nimesikia furaha. Yanga imecheza kwa nguvu zaidi, imejituma, wachezaji wana performance nzuri, ikizingatia wako physical sana, wanajituma, wanatengeneza limited, pia wanatupatia ushindi na pia wanahitaji kutuchukulia kombe.
Yes. Mnaiona Yanga ikienda kuchukua ndoo nyingine ya ligi kuu?
Naiona na ni uhakika, japokuwa ni bado mapema, lakini yenyewe inajidhihirisha. Yanga ubora wake inajidhihirisha kutupa sisi kombe ya msimu huu.
Maki, bado mapema au shughuli ishie hapa?
Shughuli ishaisha tayari.
Bwana.